Lugumi ulimuona?
Sio kuna kwenye matangazo.
Lugumi ulimuona?
Hapana.
Sasa kama ukumuona Lugumi, mimi niliingiza media yangu pale. Sasa ile media upande huu wote, zile media hazionyeshi, kunaonyesha huku alikojaa watumishi wale wa kanisani. Ilitakiwa tuonyeshe ukumbi mzima, ila sio mbaya, maneno kaongea mengine ya busara, mengine mazuri, lakini unapokuwa unawaita wanaume kuteta maisha ya watu, sasa hivyo ni vikao vya wanaume au vikao vya kina mama?
Ni nikuulize kwamba jana kwenye kikao cha wanaume ulikuwepo?
Nilikuwa na media yangu mimi ni mwanaume lakini siwezi kwenda kusikiliza vitu ambavyo havina msingi.
Wewe si mwanaume? Bwana Tazi.
Nisikilize basi. Lugumi ulimuona?
Sio kuna kwenye matangazo.
Lugumi ulimuona?
Hapana.
Sasa kama ukumuona Lugumi, mimi niliingiza media yangu pale. Sasa ile media upande huu wote, zile media hazionyeshi, kunaonyesha huku alikojaa watumishi wale wa kanisani. Ilitakiwa tuonyeshe ukumbi mzima, ila sio mbaya, maneno kaongea mengine ya busara, mengine mazuri, lakini unapokuwa unawaita wanaume kuteta maisha ya watu, sasa hivyo ni vikao vya wanaume au vikao vya kina mama? Mimi siwezi kwenda. Ndio maana Lugumi ni tajiri. Alichekechwa akavutwa, akaambiwa wewe tunakuheshimu, karia yako iko kubwa, emu mtupe. Lugumi akatupa. Ala, Lugumi ana akili.
Picha pale.
Kwanza tusimpeleke mjini. Hayo ni sehemu moja, tupigiwe na huku kwingine. Wale si waumini. Sasa mchungaji unataka kaibike, waumini lazima mjae, twende pale mambo yaende. Tunajua hayo mambo. Lugumi ulimuona?
Hajaonekana bwana.
Kwa nini hukumuona?
Sijajua labda kuna
Haya, tuachie hapo, mambo ni mengi, muda mchache. Tuendelee.
bwana. Kwa hiyo umemkataa kabisa
Nani? Nani?
IPM.
IPM. Sasa yani mimi unanilazimisha kukubali kitu ambacho kwangu hakina manufaa.
Kwa maana gani? Kitu gani positive jana umeondoka nacho?
Mimi kwanza hata sikusikiliza. Mimi kamera yangu, media yangu nilivyoipeleka, akaniambia bana, kwanza waliniletea. Walitaka kuposti, nikamwambia acheni hayo mambo. Mtamwaibisha mtu kwa sababu huyu anaweza kuwa vile vipande kashatupa media zingine waposti waonekane wamejaa. Huku kukavu acha, utakuwa utasababisha nini? Yani husda. Nikamwambia acha, ninavyo, ukitaka nikupe. Oh, ofisini si vipo pale? Kuko wazi, kuko uchi kabisa huku. Kwa hiyo muitikio ulikuwa kwa wale wa kondoo wa Bwana. Wale kondoo walikuwepo, lakini watu na akili zao timamu. Hivi kweli mimi uniambie kikao cha wanaume, mtoto wa kiume, niache kutafuta hela ya familia, unaenda kunifundisha nini wewe ukiwa kama mwanaume? Yaani unajua vitu vingine havihitaji sayansi kubwa. Sana sana pale nimeona tu wanateta maisha ya watu, wanawateta watu. Wanaume ndio tumeumbwa hivyo. Hayo mambo wanafanya wakina mama.
Watu jana wameenda kuongezewa nondo na
Hao mama wanafanya wakina mama.
kwa kingine.
Mimi kwanza sitaki hizo story. Nipe story za maana zingine, tuendelee.
Tukamilishe na hili hapa. Kwa hiyo nitaka kitu kikao cha kina nani sasa?
Kikao cha kina, yaani unajua ukiniambia kwanza kikao hivi Tanzania sisi tushakuaga na mambo hayo ya vikao vya wanaume.
Teknolojia.
Teknolojia haisemi hiyo misingi. Watu wenye akili timamu huwezi ukawaambia hivyo uka.
Tazi, sasa swali.
Sasa wewe unaniforce niongee vitu vingine vizito, tuache.
Kiitwa kikao cha kina nani kama sio cha wanaume?
Ushaona wanaume wana vikao vya kijingajinga katika maisha yako? Na kikao cha wanaume tunajua tunadili, tunakuja kuteta bana, tunapataje hela, tunafanyaje mipango, tuna 1 2 3. Sasa sisi tukakaa wanaume afu tutete maisha ya watu.
Katetwa nani?
Hem, niache tuendelee na mambo mengine.
Tazi, mbona kama hutaki kuongea hivi?
Mambo ya watu ya mtu unakuja kuteta kwa wanaume, unajishusha blandi. Kwa hiyo sisi au mimi au Lugumi,
Lugumi.
kwa sisi washauri, kwa washauri wengine waliona mzee pale unapotea, unaenda kujishusha blandi yako, afu wewe unapendwa, unaheshimiwa.
Mtupe biti bila boya.
Sasa mtu si alitupwa asubuhi kabisa. Tuendelee bana na mambo mengine.
Bwana, tutoke hapo kwa IPM na kikao chake cha wanaume ambao watu wanadai kwamba kilifanya poa sana. Wanasikitika kutokuona Tazgenius. Tutoke hapo.
Sasa nikwambie kitu, ngoja nikwambie, hakuna anetakaga unyonge. Ndio maana ukisema hivyo nitaachia clip ule uwanja wa Mlimani City ulivyokuwa, achana na pale panapopigwa picha, kwa sababu mimi siamini media fulani inaweza ikamwaibisha yule ana ugomvi naye. Lazima ionyeshwe vipande vya watu waliojaa. Mimi ninazo, mimi kama mimi huku kote kweupe. Na ndio maana nikasema hata kijana wangu nilikuwa namwambia hawa si watumishi wake hawa, wameona mzee wasimwaibishe, waende wampe support, kwa sababu mbona huku mapengo tupu.
Nikajiuliza Lugumi yuko wapi? Kijana wangu kameramani akaniambia watu walikuwa wanamsubiri ya kuona, lakini kuna habari za chini walikuwa wanateta teta sana minong'ono. Kaambia basi tuachane na hayo maisha ya mtu, mwachie Ngoso, tuendelee na mambo yetu. Lakini ni kama unataka nikupe posti niambie. Au haina maana, tuendelee.
Pombe mwanaharamu apite. Bwana Tazgenius. Umemwona mmiliki? Umemwona CEO?
Wa?
Bigi Diamond Platnumz. Kwenye moja ya interview yake wakati akizindua studio mpya katika runinga yake, kuna interview yake moja ambayo imegusa hisia za watu wengi sana. Anadai kwamba alifanya ile down payment ya kulipia helicopter kama bilioni 4 ya Kitanzania. Mwisho wa siku akadhulumiwa, akataka kununua ndege, alilipia nusu, baada ya kuona akadhulumiwa helicopter, akaamua aache biashara ya ndege. Ni mtu ambaye alikuwa anataka afanye uwekezaji, lakini kama akakutana na Waswahili wamempiga. Hii unaizungumzia vipi?
Kwa miaka gani?
Anadai hivi karibuni.
Mondi muongo bwana. Hizo bia angezulumiwa angelazwa, tuachane na hayo mambo bwana. Hayo mambo tuache.
Hizi B4?
Kama milioni 4 sawa.
B, B.
Au milioni 400.
B4.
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 Yeah.
Hapo mimi naona kaka mdanganya. Wewe unaona kweli? Mimi naona kaka mdanganya. Wewe unaona kweli?
Uwekezaji wake.
Sasa kama wewe umeamini basi mimi nabaki.
Sio mimi.
Basi wewe mimi nakataa. Sasa kama umekubali kubali wewe. Mimi sitaki. Mimi sitaki.
Kwa nini?
Mimi sitaki tu. Sitaki. Mimi sitaki.
Kwa sababu Tazi na bibi, kwa sababu alipoongea akasema kwamba akafanya issue za kufuatilia mambo kuishirikisha serikali.
Ngoja nikwambie, nisikilize. Unajua sisi tumesoma tuna akili. Unaponunua ndege helikopta au nunui kama unaenda kununua nyanya Tandale. Mimi sitaki. Sijui wewe. Na unaponunua kitu kama hicho kuna mwanasheria wako, kuna document. Unadhulumiwaje? Yaani unaona ni rahisi tu kumchota chota mtu. Wasikiliza, mimi sitaki. Kama umekubali baki wewe. Mimi sitaki.
Na akadai kwamba ni mzungu na yupo Tanzania anaitwa Mr. T.
Mimi sitaki. Mimi sitaki. Mimi sitaki. Mimi sitaki.
Tuamini kwamba hizi ni katika trending za wasanii wetu.
Mimi sitaki. Mimi sitaki.
Tanzania unakataa kabisa.
Mimi sitaki. Yaani uongo huo mtoto wangu Maila mwenyewe akubali. Hivi helikopta au ndege unanunua, gari yenyewe Isatambu pale au bingwa magari unapoenda, gari used, lakini hiyo milolongo TRA ukasaili ukanani. Sasa ndege mchezo, hayo maneno bana. Mondi naye anajishusha azi, riziki anayo, ila uongo nao anakosea, anajishusha blandi. B4 baba unalazwa au milioni 400, hujasikia vizuri.
Na akasema baada ya kudhulumiwa hapo ndo akaanza kuswali akaijua dunia ilivyo.
Bwana mimi sitaki. Mimi sitaki. Tuendelee, mimi sitaki.
Sasa wanasema kwamba mtu hawezi akatoka hadharani akaongea kitu ambacho hakipo.
Kwani wasanii unawajua? Wasanii wa kutafuta trending. Wa kutafuta kuongelewa.
Binne nyingi.
Mondi sikatoa nyimbo.
Katoa hapi na
Nyimbo si inacheza? Sasa sinatakiwa aweke manjonjo ili mzidi kumuongelea. Ujue hivi ndio hiyo B4 aliweka nyimbo gani ndio hii, hata kama umjue. Zile mbwembwe vionjo kama pilau. Pilau si mchele. Ukiwekwa viungo unabadilika unakuwa rangi gani? Kama mweusi mweusi. Haya hivyo vionjo. Tumchukulie blaza kateleza vionjo kama pilau. Mimi sitaki. Tuendelee.
Bwana, tutoke hapo. Akazungumza sakata ambalo kuna kipindi liliteka hisia za watu wengi sana. Alisema kwamba yeye amemsaidia sana kipindi kile Fela anaumwa, kasaidia sana, akafungua group la WhatsApp kwamba ikipatikana bili yoyote sio paka ulizwe, watu walipie tu kupitia pesa yake mwenyewe. Lakini akaona maneno akawa mengi, akaamua ku step back. Ndio pale watu akasema kwamba Diamond amekataa kumsaidia Fela. Ameliweka kwamba alionyesha nia ya kusaidia na akatoa pesa, lakini Watanzania hawana shukurani. Ni kile ambacho kilimfanya mpaka arudi nyuma, sababu familia ilishindwa kustahimili kile ambacho Platnumz alifanya. Maoni yako ni yapi pia katika hili?
Mimi naona hata ukiwa mwema vipi utamsaidia kila mtu. Mimi naona yuko sawa. Yuko sawa. Binadamu ana shukrani, hata umsaidie. Anaweza ukamsaidia sana siku ukakosa siku moja akakulaumu. Mimi naona hilo liko sawa. Kwani mamake yule Fela baba yake yule si walikuwa wanafanya kazi kwenye meneja, wewe unapata na yeye anapata. Sasa hela yake ndio imuuguze. Kwani kuna ubaya gani?
Ile kibinadamu.